Ndugu zangu, leo tukiwa tupo mwishoni mwa kumi la mwanzo la Ramadhani, kisha Allah akipenda kwa uwezo wake tena atatuingiza katika kumi la pili. Mwenyezi Mungu atujalie tufike kumi la pili na kumi la tatu na tuweze kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jana tulisoma katika baadhi ya aya namna Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza wale ambao ni mambo gani tunayotakiwa kuyafanya. Tuliishia katika hii aya, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun, wale ambao wanadumu na swala zao za faradhi, sala tano za faradhi kwa siku, hao malipo yao watakuwa wamekirimiwa katika pepo. Sasa leo tunakwenda katika aya ya 36 katika Suratul Ma'arij. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in 'anil yamin wa 'anil shimali 'izin ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum wama nahnu bimasbuqin fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubi yufidun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fama lilladhina kafaru muhti'in, wana nini hawa makafiri wanakaa pembeni mwako, wanakaa pembeni mwako tena muhtiina, huku wakiwa wanakupuuza. Walikuwa wanakwenda pahala alipokaa Mtume, wanakaa vikundi vingi, vikundi. Ukaaji wao pale si kwamba wanataka kumsikiliza Mtume wa muamini, hapana, ni kutaka kumuasi. Anil yamin, wanakaa kuliani kwa Mtume, wa anil shimal, na kushotoni kwa Mtume, izin, vikundi kwa vikundi. Allah anasema ayatma'u kullu mri'in minhum, hivi anatarajia kila mmoja kati yao an yudkhala jannata na'im, kwamba ataingia katika pepo yenye neema yenye raha. Kalla, hapana, inna khalaqnahum mimma ya'lamun, hakika nimewaumba hao wanadamu kutokana na vitu duni sana wanavyovijua. Kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Hao makafiri kanu yastahzi'una bifuqara'i almuslimin wa yatakabbaruna alaihim, wale ambao si Waislamu walikuwa wanawakejeli Waislamu mafakiri wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukijumlisha ule umaskini wao na hali zao duni, wanawacheka. Walikuwa wanawacheka kwamba hawa vipi? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, hapana. Kalla, qala almufassirun kana almushrikuna yajtami'una hawla aljanna, kana yajtami'una hawla an-nabi wa yastami'una kalamahu fayukadhibunahu wa yukadhibuna alayhi wa yastahzi'una bi ashabihi wa yaqulun la in dakhala ha'ula'i aljanna lanadkhulannaha qablahum wa la in u'tu minha shay'a lanu'tiyanna akthara minha fanazalat. Washirikina Maka walikuwa wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walikuwa wanakaa pembezoni mwa Mtume, wayastami'una kalamahu, wanasikia maneno ya Mtume Qur'an, Fayukadhibunahu, wanamwambia sio kweli, wanamwambia muongo. Wayastahziuna biashabihi, na walikuwa wakiwafanyia kejeli masahaba wake Mtume. Wayaquluna, wanasema la in dakhala haulai aljanna, kama hawa wafuasi wa Mtume Muhammad wakiingia peponi, lanadkhulannaha qablahum, sisi tutaingia kabla yao. Wala in utu minha shay'a, kama huko peponi watapewa chochote, lanu'tayanna akthara minhu, sisi tutapewa zaidi ya hiyo. Ikashuka aya, ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Ikashuka hii aya, ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, hivi anatarajia kila mmoja katika hao makafiri wanaokejeli Qur'an, wanawakejeli Waislamu kwamba ataingia katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kalla, hapana. Maana yake la yadkhulannaha, hawatoingia peponi. Inna khalaqnahum, hakika nimewaumba hao makafiri na wengineo. Kwa hiyo jeuri wanaoisikia, mimma ya'lamun. Qurtubi akasema innahum ya'lamuna annahum makhluquna min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudgha kama khalaqa saira au kama khuliqa sairu jinsihim. Hao wanajua kwamba wameumbwa na ni viumbe kama wao, na wameumbwa kutokana na tone la manii, kutoka tone la manii ikaenda kuwa tone la damu lilokuwa zito, kisha ikaenda kuwa nyama, kama walivyoumbwa wanadamu wengine. Falaisa lahum fadlun yastawjibuna bihi aljanna, wao hawana fadhila za ziada kwamba wao watapewa zaidi kuliko wengine. Wa innama tustaujab bil iman wal amal salih wa rahmatullah. Pepo ataipata mtu kwa kumwamini Allah na kufanya matendo mema na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia inna khalaqnahum mimma ya'lamun, nimewaumba wanadamu kutokana, Qurtubi akasema minal qadhari, nimewaumba kutokana na uchafu. Fala yaliqu bihim hadha takabbur, haifai wao kuwa na kiburi. Qala Qatada, Qatada akasema innama khuliqta ya ibna adam min qadarin fattaqillah, wewe mwanadamu acha kiburi, acha jeuri, acha kujisikia. Khuliqta ya ibna adam, umeumbwa wewe mwanadamu, sawasawa wewe ni Mwarabu ama Mzungu, Muhindi, Mchina, Mkorea, Mwindonesia, Mfilipin, Malaysia, Mthailand, Msomali, sijui nani nani, umeumbwa kutokana min qadharin, kutokana na kitu kichafu, kutokana na kitu kichafu, manii. Fattaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu we mwanadamu, acha kujidai. Waruya anna Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir, huyu Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir raa al-Muhallab ibn Abi Sufra, alimuona siku moja Muhallab mtoto wa Ibn Sufra, yatabakhtar, alikuwa anatembea kwa mikogo. Yatabakhtar, huyu maana alimuona mwenzake anatembea kwa mapozi. Alipokuwa anatembea kwa mapozi, akamwambia khazin wa jubba khaz, yani wewe ni uzi, tena ni uzi umetengenezwa kutokana na uzi. Faqala lahu ya Abdullah, akamwambia ma hadhihi almishya, mwendo gani huo wa mapozi, allati yubghidhuha Allah, ambao anauchukia Mwenyezi Mungu. Faqala lahu, akamjibu yule mzee wa mapozi, ataarifuni, unanijua mimi ni nani? Wewe unanijua mimi? Qala naam, akaambia mimi nakujua wewe ni nani. Awwaluka nutfa madhira, wewe mwanzo wako ni manii yenye kunuka. Wa akhiruka jifatun qadhira, mwisho wako wewe ni mzoga utakaooza. Wa anta fima baina dhalika tahmilu aladhira, wewe hapo kuringa kwako kote mwilini mwako una mavi, una mkojo, unaringa nini? Akamtuliza. Famadha almuhallab wa taraka mishiyatahu, akaondoka Muhallab akaacha kutembea ule mwendo wa mapozi. Yani alikuwa anatembea mwendo wa mapozi wa kuonyesha kwamba yeye ndio ana kiburi, sawa. Kwa hiyo akawa anatembea namna hii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala uqsimu birabbil mashariq wal magharib, naapa kwa jina la Mungu aliyeyumba magharibi na aliyeyumba mashariki. Inna laqadirun, hakika mimi nina uwezo wa kila kitu. Fala uqsim birabbil mashariq wal magharib. Qurtubi akasema hiya mashariqu shams wa magharibuha, Mwenyezi Mungu anaapa jua linakochomozea na jua linakozamia. Jua linakochomoza ni huko mashariki na jua linakozamia ni huko magharibi. Mwenyezi Mungu aambia inna laqadirun, hakika mimi nina uwezo wa kufanya kila kitu. Ala an nubaddila khairan minhum, ninaweza nikawabadilisha watu bora kuliko wao. Wama nahnu bimasbuqin, na mimi siwezi kushindwa nao. Qurtubi akasema wala yu'jizuna ay la yafutuna shay'un wala yu'jizuna amran nuriduhu. Mungu anasema sintoshindwa kufanya jambo ninalolitaka, siwezi kushindwa kufanya jambo ninalolitaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumwambia Mtume, kumliwaza, fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Fadharhum yakhudhu, Qurtubi akasema uturukuhum yakhudhu fi batilihim wa yal'abu fi dunyahum. Muhammad, wewe waache waendelee kuzama katika upotevu wao na waendelee kucheza katika dunia yao, waendelee kucheza katika dunia yao. Yani mtu anakuwa katika mambo ya kipuuzi ambayo hayana maana. Haya yote anaambiwa Muislamu, kwa sababu asiyekuwa Muislamu yeye anafanya atakalo na hana mipaka, lakini Muislamu anaambiwa haya. Kama hivi sasa tunaambiwa hivi sasa kuna Ramadhan Cup, kuna Ramadhan Cup. Ikitoka Ramadhan Cup usishangae itakuja Swala Cup, Salat Cup, itakuja Zakat Cup, itakuja Hajj Cup. Nyie subirini tu, alafu itakuja Shahada Cup. Subirini tu. Haya yote tunayafanya sisi Waislamu. Swali na kuulizeni, tumeshikiwa bunduki tuyafanye? Si sisi wenyewe? Lakini kwa sababu watu wana hela, wana hela za kuchezea, wana hela za mambo ya ajabu ajabu. Narudia tena maneno niliyosema Qiblatain, na yarudia tena hapa. Waislamu, mmeziacha madrasa za Qur'ani zinaangamia. Walimu wa Qur'ani mnawaacha hawana maisha mazuri. Mnathamini masomo ya kizungu because kuna physics, kuna chemistry, kuna mathematics, kuna geography, sijui kuna siasa, kuna sijui kuna GS, sijui kuna French, kuna English, kuna sijui kuna nini, kuna sijui kuna vidude gani. Haya yote lakini Qur'an hamlipii Waislamu. Waislamu mnadaiwa ada ya madrasa shilingi 2000 ya Kitanzania, ada ya madrasa 2000, ada madrasa nyingine buku, madrasa nyingine buku tatu. Na wallahi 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 Waislamu hamtoi. Lakini watoto hao hao wanaosoma katika shule za kizungu, za private, za serikali, sijui za kidini, mnatoa mapesa mamilioni, na mtoto anarudishwa nyumbani because hajalipa ada ya mid term. Term ya kwanza anarudishwa, na mzazi unakwenda kuomba radhi na unaweka ahadi kwa headmaster au kwa second master au kwa academic kwamba nitaleta hii, nitalipa. Mtoto anasoma madrasa. Nani anayejali madrasa ya Qur'an? Nani anayejali madrasa ya Qur'an? Walimu wenu wa Qur'an Waislamu wanaishi maisha mabaya. Walimu wa Qur'an wanaishi kodi mbaya, hakuna wa kuwajali, hakuna wa kuwathamini. Waislamu, Qur'an mnaipuuza Qur'an. Walimu wa Qur'an, waangalieni hao maimamu wenu, waangalieni waadhini wenu, waangalieni wanaofanya usafi katika misikiti, hamuwajali, hamuwathamini. Lakini leo, kila leo Jumamosi na Jumapili watoto wanakwenda tuition, watoto hawatulii majumbani. Jumapili na Jumamosi wangeweza kusoma Qur'an, lakini wanalazimika waende, na mtoto asipokwenda anachapwa. Na sisi wazazi, mimi na wazazi wengine naambia nenda kasome, Sitaki kuona hapo, nenda shule, lakini madrasa humfokei. Aina yatadhhabuna ayuha almuslimun, mnaelekea wapi Waislamu wenzangu? Quran, Quran, Quran la qimata lahu fi almujtama' alislami, la makanata lahu fi almujtama' alislami. Quran, Qurani haina thamani katika jamii ya Kiislamu. Qurani haina thamani, haina nafasi, haina heshima katika jamii ya Qur'an ya Waislamu. Waislamu wenzangu, Qur'an, mwangalieni walimu wa madrasa wanahitaji na wao kodi za nyumba, wanahitaji na wao huduma kwa ajili ya familia zao, wanaishi maisha magumu. Walimu wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an, hatuna thamani nao, hatuna baraka nao. Nani katuroga? Nani ametuvurugia mambo yetu Waislamu? Sisi wenyewe tumekwama wapi? Waislamu tumekwama wapi? Wapi tumekwama? Tumekwama wapi? Qur'an. Na tunawasema vibaya walimu wa madrasa. Maustazi wanapenda hela, maustazi sio maustadhi, maustazi. Kwa sababu kule kwenye Qur'ani mtoto atakuwa ustazi ustazi tu, atakuwa imamu imamu, shehe shehe, lakini kule wanasema atakuwa engineer, atakuwa teacher, atakuwa mhasibu, atakuwa HR, anaweza akawa sijui director, anaweza akawa nesi, anaweza akawa mfamasia, anaweza akawa daktari, anaweza akawa mheshimiwa. Lakini huku kwenye Qur'ani atakuwa nani? Unauliza hivyo, kwani wewe ni nani? Kwani hawa wenye vyeo vyote kesho watakuwa nani? Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu, mbora wenu mwenye thamani kwa Allah ni yule ambaye ameisoma Qur'an na yeye waallamahu, akaifundisha. Waislamu, mwalimu wa madrasa hana nauli ya kwenda madrasa. Madrasa ngapi walimu wameziacha? Vijana wameingia kwenye kujiajiri. Watoto hawasomeshi Qur'an, hawasomeshi Qur'an. Watoto wanarudi saa 10. Shule nyingine watoto wanarudi saa 2 usiku. Billahi alaikum, hivi mtoto anarudi saa 2 usiku anaweza kusoma? Hawezi kusoma. Hata kama umempa assignment, umempa homework au umempa classwork, aende akaifanya nyumbani, hawezi kuifanya because amechoka, amechoka. Haya, hiyo Jumapili wangesoma Jumamosi na Jumapili, nao vile wanatakiwa, na akienda shule aende na 200. Na kuna baadhi ya masomo, kwa mfano biology, chemistry, sijui na masomo gani, topic mwalimu, ili mwanafunzi aingie darasani shilingi 1500. Mwalimu anakusanya kwanza mzigo wake, ndio anaanza kuandika our topic today, we are starting from here, na watoto wanalipa. Anayetoa zile hela ni nani? Sisi Waislamu, wazazi. Wazazi, 1500 unatoa kwa siku, shilingi 500 kwa mwezi utoe. La haula wala quwwata ayuha almuslimun. Toba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mmerogwa wapi? Mmekwama wapi? La haula wala quwwata illa billah. Qur'ani itamtetea mtu, Qur'an itamtetea mtu. Civics itamtetea nani? Kiswahili itamtetea nani? English itamtetea nani? Geography itamtetea nani? Mathematics itamtetea nani? GS itamtetea nani? Qur'an yati al-Qur'an yawm al-qiyama, itakuja Qur'ani siku ya Kiyama, itamtetea huyu mtu wa Qur'an. Ya Rabbi huyu, ya Rabbi huyu. Subhanallah, Qur'an. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala an nubaddila fadharhum yahudu, waache Waislamu, waache hao wasiokuwa Waislamu. Na Waislamu tumeingia humu humu katika hii aya, yahudu fi batilihim, acha waendelee kuingia katika batili zao, wayalabu fi dunyahum, na wacheze katika dunia yao, wacheze, wacheze. Na watu wanacheza leo, watu wanaukodisha uwanja kucheza usiku.
Maeneo ya Kariakoo haya na maeneo ya Upanga kucheza usiku 1 hour nadhani 100,000 sijui 90,000 kwa saa moja. Wanatoka hawa wanaingia hawa, na most ya wengi wa wachezaji hawa, wengi wa hawa ni Waislamu. Waislamu hamwezi mkaweka group mkaitetea Qur'an, mkaweka group mkajua kwamba bana sisi tuna hapa upande wa Makonde hapa tuna madrasa tatu, sawa bana, tujitahidi madrasa tatu, kila mwalimu kiasi tuwezacho, kila mwezi 150,000, 150,000. Mmeshajitahidi sana Waislamu. Inapofika kwenye mambo ya dini watu wanakauka macho namna wanakutolea namna hii. Fadharhum yakhudhu, acha waendelee kudidimia, kuzama, fi batilihim, katika batili yao, wayalabu fi dunyahum. Qurtubi anasema na wacheze katika dunia yao, waendelee kucheza, waache tu, wasifanye tamaa kwamba watapata kitu. Mungu akasema hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun, mpaka watakapokutana na ile siku waliokuwa wakiahidiwa. Mashekhe walisema kiyama ipo na haya mazito yapo, watu hawaamini. Huyu shekhe naye amezidi bana, huyu shekhe naye amezidi. Na unamkuta Muislamu naye anaingia kumlaumu shekhe. Shekhe amezungumza maneno ya maana, na mnawasema mashekhe wenu vibaya, lakini mashekhe wanakataza mambo mabaya, lakini mnaona vibaya. Hatta yulaqu yaumahum alladhi yu'adun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma, hiyo siku, yakhrujuna min alajdathi, watu watafufuliwa kutoka katika makaburi. Yauma bimaana yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Yauma takdiruhu yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Yakhrujuna min alajdath, watatoka katika makaburi. Katika makaburi watu wanafufuliwa kutoka katika makaburi. Siraan, watatoka kwa haraka sana. Kaannahum ila nusubin yufidhun, kama vile kuna kitu cha thamani wanakimbilia makaburini. Haya, si mnaona wenzetu hawa, kuna makaburi ya miaka 200 iliyopita bado na sisi na wao tunawafuatilia huko huko. Hakuna anayebaki duniani. Wakorea wataondoka, Wachina watakufa na wanakufa, Wamarekani watakufa na wanaendelea kufa, Warusi watakufa na wanaendelea kufa, wanga usiku wale ma IT wale waruka usiku watakufa na wanaendelea kufa, wakabaji wanakufa, maafande wanakufa na wanaendelea kufa, mashekhe wanakufa, madaktari wanakufa, matajiri wanakufa. Yauma yakhrujuna min al-ajdath, siku ambao watatoka katika makaburi yao, wanatoka katika makaburi yao. Subhanallah, siraan, watatoka haraka sana, wanatoka haraka sana. Kaannahum, kana kwamba vile hao watakavyotoka haraka, ila nusubin, kuna kitu wanachokimbilia, ila nusubin yufidhun, kama vile kuna kitu wanakimbilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati watu wanatoka makaburini, Qur'ani inasema khashi'atan absaruhum, khashi'atan absaruhum. Qala al-Qurtubi dhalilatan khadi'a, macho yao yatatoka yakiwa vijidogo, macho yametoka dhalili sana. Tena tarhaquhum dhilla, wamezungukwa na unyonge. Unajua mtu umekutwa pahala ambapo ni pabaya. Chukua mfano mtu aliyefumaniwa, chukua mfano wa mtu aliyefumaniwa anavyokuwa hayupo katika hali ya kawaida. Kwanza hajui kama yuko duniani, na pale hata ukimuonyesha hawezi kujua sukari au chumvi. Mtu aliyefumaniwa anaweza kumuona hata mtoto mdogo akamwambia baba shikamoo, na hajui. Na inawezekana mtu aliyefumaniwa anafumaniwa yupo uchi na hajui, na wakati mwingine wamegandana. Sasa Mungu anasema khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa ni dhalili. Qurtubi akasema la yarfaunaha, Lima yatawaqaunahu min adhabillah, hawatonyanyua macho yao kutazama juu kwa sababu kuna adhabu ya Mungu wanaitarajia. Tarhaquhum dhilla yaghshahumul hawanu. Qurtubi anasema tarhaquhum dhilla, Qurtubi akasema yaghsha, na fedheha, aibu. Qala Qatada hum huwa siwadul wujuh, watakuwa na nyuso nyeusi, kwa sababu watu wa motoni wote watakuwa weusi kama kidongo cha lami. Watu wa motoni wote watakuwa weusi. Unaiona hii maiki hii ndio itakuwa rangi ya watu wa motoni, wakati watu wa peponi watakuwa wazuri, wanang'aa kama mwezi wa tarehe 15 14. Yaani mtu wa peponi atakuwa mwili wake unang'aa kama taa ya tronic inapokuwa mpya ile, haijachoka tena, ile ya wati 100 ile tronic inawaka ile, basi hiyo ndio rangi ya watu wa peponi. Lakini mtu wa motoni kiza, mweusi kama kidongo cha lami, na jahannam yenyewe ni nyeusi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ujijatin naru alfa sana, moto ulichochewa na Mwenyezi Mungu miaka 1000, hatta marrat, mpaka ukawa mwekundu sana sana sana. Thumma ujijat alfu sana, kisha ukachochewa miaka 1000, hatta biyaddat, mpaka moto ukawa mweupe mno. Thumma ujijat, kisha moto ukachochewa tena miaka 1000, hatta swaddat, mpaka ukawa mweusi. Moto wa Jahannam sasa hivi ndugu zangu, tupo hapa katika msikiti wa Makonde, fahiya sauda, moto wa Jahannam ni mweusi, kalailatin mudhlima, zaidi ya usiku wa kiza. Unamsubiri nani? Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe. Moto unatusubiri kwa madhambi yangu ama madhambi yako. Kwa hiyo hii itakuwa ni hatari. Khashiatan absaruhum, macho yao yatakuwa yamekodoka, yamezidiwa na fedheha. Tarhaquhum dhilla, wamefunikwa na udhalili. Dhalika alyawm, dhalika alyawm, dhalika alyawm. Dhalika ni ismu lishara, ni ismu lishara lilbaid. Taqdiruhu hadha alyawm alladhi kanu yuadun, hii ndiyo ile siku ambayo waliokuwa wakiahidiwa, na imewekwa dhalika kama ni tambihi. Angalia kule, lakini dhalika kama vile dhalika alkitab, alif lam mim, dhalika alkitab, maana yake hii Qur'an, sio ile Qur'an, ni hii Qur'an. Dhalika alyawm alladhi, hii ndiyo siku ambayo kanu yuadun, walikuwa wakiahidiwa. Yuadunahu fi dunya, walikuwa wakiahidiwa fi dunya, anna lahum fihi aladhab, kwamba kuna adhabu. Sasa hapa Qurtubi akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kwa lafdhul madhi, lianna ma wa'ada Allahu bihi yakunu wala muhala, wa akhraja al-khabar bi lafdhi al-madhi dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Sawa, kwa ina maana hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwa habari ya madhi, fi'lul madhi, lakini alichokiahidi Mwenyezi Mungu lazima kiwe, hakuna namna. Sura hii inatufundisha kwamba siku ya Kiyama itakuwa ni nzito sana. Siku ya Kiyama itakuwa ni nzito sana. Hebu tumwangalie Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotueleza Kiyama itakuwa namna gani. Ndugu zangu, Jahannam ambayo wameahidiwa watu kufika Jahannam, kutoka katika paa la Jahannam kwenda chini ni umbali wa miaka mingapi? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhraja al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihihi fi kitab al-janna wa sifatu na'imiha, babu fi shiddati harri an-nar jahannam wa bu'di qa'riha, hadithan an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu. Samura sahaba huyu anasema anna nabiyya Allah. Kuna hadithi hapa zamani nilikuwa nimechanganya. Haya, hadithi yenyewe ni hii hapa, anaisimulia nani huyu? Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema kunna inda rasulillah au kunna maa rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume, tulikuwa pamoja na Allah wabarikie. Yani usafiri Barabara safi, umeme mpaka vijijini. Sasa anasema idh samia wajba, Mtume alisikia mlipuko wa sauti. Faqala, akawaambia masahaba, hal tadruna ma hadha, hivi mnajua huo mlipuko wa sauti ni nini? Qulna, tukamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume ndio anajua huo mlipuko. Qala, mtume akawaambia, sikilizeni Waislamu, akawaambia hadha, hiyo sauti iliyotoka, hajarun, ni sauti ya jiwe, urumia bihi finnar, hilo jiwe lilitupwa motoni, mundhu 70 kharifan, miaka 70 iliyopita, miaka 70 iliyopita. Fahuwa, hilo jiwe hivi sasa, yahwi finnari an, ndiyo linakwenda motoni hivi sasa, hatta ntaha ila qariha, ndiyo limefika kwenye kina sasa pale ilipoanza kujengewa Jahannam. Fasami'tum wajbataha, ndiyo maana mmesikia sauti lake. Rawahu Muslim fi kitab aljanna wa sifatu aljanna au naimuha, ni hadithi 2844. Hapa ndugu zangu tunapata fundisho kwamba Mtume aliposikia wajba, sautul hait idha saqata. Wajba kwa Kiarabu ni sauti ya ukuta, ukuta unapodondoka, ile sauti inayotoka ukuta unapodondoka Waarabu wanaita ni wajba. Sasa Mtume akasikia ile, ndiyo jiwe lilikuwa linafika jiwe miaka 70, miaka 70 linatembea, na umo katika miaka 70 ni moto tumeandaliwa, mimi mwanadamu na majini na wengineo, tumeandaliwa humo kwa matendo yetu mabaya. Sasa huo ni moto ambao unatusubiri sisi, unatusubiri sisi, na hiyo ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watu wamefufuliwa hawajiwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema, yuhsharu nnasu yauma alqiyama, watafufuliwa watu siku ya Kiyama, hufatan, hawana viatu. Sisi sote kila mtu ana viatu vyake hapo, wengine tunavyo viatu kwenye mifuko yetu, lakini tutafufuliwa siku ya Kiyama hatuna viatu. Uratan, tutakuwa uchi uchi, kichele. Ghurlan, wanamume wote tutafufuliwa bado hatujafanyiwa khitani, bado bahasha inaning'inia. Mama Aisha alipomsikia hivyo Mtume anasema, akamwambia, ya Rasulullah, arrijalu wannisau jamia, wanamume na wanawake watakuwa wanatazamana hivi hivi. Mtume yandhuru ba'dhum ila ba'd, watakuwa wanatazamana wao kwa wao. Qala, Mtume akamwambia, al-amru ashaddun min an yuhimmahum dhalik, mambo yatakuwa ni mazito kuliko kushughulika kumwangalia mtu. Yani wewe kushughulika kumwangalia mwenzako yupo uchi, muda huo huna, muda huo hauna. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu kaifa al-hashr, hadithi ya 334, wa Muslim fi kitab abwab sifati al-janna wan nar babu fana'i ad-dunya wa bayanu al-hashr yawm al-qiyama, hadithi ya 2859. Hiyo ni siku ya Kiyama inatusubiri ndugu zangu. Tunafanya nini? Tujiandae na matendo mema kwa muda ambao bado tuna pumzi, fanya mema. Kwa muda ambao bado una nafasi, fanya mema. Kwa muda ambao bado una pesa, toa sadaka. Kwa muda ambao bado una pesa, fanya khairat, fanya mambo mema, tafuta mambo mema ufanye, tafuta mambo mema ufanye, mambo mabaya tuyaepuke. Wale ambao hawajaoa waache kudanga. Tumeelewana vizuri? Wale ambao hawajaoa waache kudanga, waache zinaa. Na wale ambao mwanamume uko ndani ya ndoa alafu una mtoto nje ya ndoa, chura, kuku, yaani huku na huku unadokoa tu, unadokoa dokoa kibombobombo, watu wa Kigoma wanasema astaghfirullah. Wana microphone kama hizi humi mwanamke, wanaume karibuni wanne watano, kinakuja kindizi kinapita.
Inakuja kimamia kinapita, afu inakuja nini maiki inapita. Humi bado adhabu ya Mungu inakusubiri, na hizo zote unafufuliwa nazo siku ya Kiyama. Huamini? Fasatadhkuruna ma ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka hayo ninayokuambieni.